Naam, habari ya mida hii wapenzi watazamaji wa Teacher Msauzi YouTube channel. Leo hii nakuletea hii video uone hapa ni jinsi gani nchi za wenzetu jinsi wanavyofanya. Hii gari ni Nissan Champ kama sikosei. Nadhani ni 1400 na imeibiwa. Sasa hapa wanachofanya ni polisi kwamba wanaifukuzia hii gari. Hebu angalia jinsi polisi wa nchi za wenzetu wanavyoweza kufanya kufukuzia gari mpaka wakaipata. Ni jinsi gani tukio jinsi zima lilivyoendelea. Hapa hii ni Afrika ya Kusini, na hapa kwa wale ambao wanaishi Afrika Kusini watakuwa wanafahamu barabara hii ni ipi. Mimi siwezi kufahamu, lakini hebu naomba ujiunge nami kuangalia video hii hapa mwanzo mpaka mwisho. Afu uambie, je, polisi wamefanya kazi kubwa kiasi gani? Na kama nilivyosema kwamba kweli hii ni Nissan Champ 1400 ni baki. Kama unavyoona, naona kwa mwizi kidogo alikuwa amekosea njia, kaamua kurudi nyuma. Na okay, tuone. Hebu kwa wale wataalamu wa pikipiki mniambie ni pikipiki hii ni pikipiki aina gani? Kwa wale madereva bodaboda, je, hii ni pikipiki aina gani hii? Kwa wale wanaifahamu. I say amempiga polisi chenga moja matata sana. Na hisi huyu jamaa atakuwa anafahamu sana hii barabara. Naam, naona polisi wameanza kutumia nguvu ya ziada, na kama unavyoona tena juu kuna helikopta ya polisi pia inasaidia kufukuzia huyu jamaa. Yaani nashindwa kuelewa kweli Nissan Champ 1400 inaweza ikakimbizana namna hii, yani speed yake ni kubwa kiasi hiki. Hebu wataalamu wa magari tuambieni Nissan Champ speed yake mwisho ni ngapi? Na polisi wa pikipiki anaendelea kupiga risasi nyingi sana. Naona hapo zimeisha, anajaribu ku reload again. Yeah, unapokuwa katika kikosi cha pikipiki lazima uwe ujue jinsi ya kufanya vitu kama hivi, kwamba unaweza ukaendesha pikipiki na pia ukaiweka silaha yako ukaongeza risasi. Naam, naona jamaa akatoka nje ya barabara. Naomba niwakumbushe tu kwamba hii sio movie bali ni hali halisi. Na polisi naona akaamua kuanza kupiga risasi katika tairi kwamba ili jamaa asiweze tena kuendesha gari. Na anamwamuru atoke nje. Aisee, si mchezo. Alafu alikuwa yuko peke yake. Kweli si mchezo. Okay, sasa kumbe huyu jamaa sio kwamba alitoka nje ya barabara bahati mbaya, ni kwamba alipigwa risasi. Kwa hiyo kuna risasi moja ilimpata. Kama unavyosikia hapo, utasikia kwamba kuna polisi anaomba ambulance ifike katika eneo la tukio kwa sababu yule dereva amejeruhiwa. Ila mimi naona kwamba pongezi za dhati zimwendee polisi mwenye pikipiki, maana ndo 100% kafanikisha jambo hili. Na kama unavyoona hapo, huyu jamaa amelala chini, angalia ubavu wake upande wake wa kulia, utaona kuna damu. Ina maana kwamba huyu alipigwa risasi ndio maana akatoka nje. Na risasi hii inavyoonekana, kwa sababu ni upande wa kulia, ina maana huyu jamaa kapigwa risasi kutoka kwenye helicopter na sio kwa polisi wengine. Asante kwa kuangalia video hii, na uniambie hapo chini kama umependa video hii. Nitakuletea nyingi sana na matukio kama haya yanatokea kila siku ili uweze kujifunza na kuburudika vile vile. Asante na kwaheri.